Hello, habari. Jina langu ni Aneth Nisa. Karibu katika programu yetu ya mjasiriamali kidigitali.
Okay, na leo ningependa tujifunze namna ya kuweza kutengeneza ukurasa wako wa Instagram kwa ajili ya kuweza kuendesha biashara yako mtandaoni. Ni rahisi sana.
Hatua za awali, hakikisha umeinstall application ya Instagram kutoka Play Store kama unatumia simu ya Android. Kama unatumia simu ya iPhone utainstall kutoka App Store. Baada ya hapo utafungua hii application yako ya Instagram. Ukisha install, okay. Na ili uwe ukurasa kwa ajili ya kuweza kuendesha biashara yako mtandaoni ni lazima uwe una business account. Kwa hiyo video hii inaonyesha hatua kwa hatua namna ambavyo unaweza ukatengeneza hii business account. Na kuna namna mbili ambazo unaweza ukatengeneza hii business account. Unaweza ukabadilisha personal account yako kwa business account au unaweza ukatengeneza account nyingine kama hutaki kubadili hizo account ambazo tayari unazo. Okay. Kwa hiyo kama mimi nataka nitengeneze account mpya, nitakuja hapa, nitaangalia hapa sehemu ya mjasiriamali kidijitali. Hapa inanionyesha akaunti ambazo tayari ninazo. Kwa hiyo hapa nitabonyeza hapa add Instagram account. Hapa itanitaka ni create new account. Sasa inataka uweke username. Kwenye kipengele cha username hakikisha unaweka jina ambalo linaashiria aina hiyo ya biashara ambayo unafanya. Na ni kipengele cha muhimu sana kwa sababu yani hiki ndio kinachokutambulisha wewe kwa watu unafanya nini. Kwa hiyo hakikisha unaweka keywords, usiweke tu jina lako. Una sababu ukiweka hizi keywords zinakusaidia, yani ni vitu ambavyo watu wana search mtandaoni. Wanahitaji labda nguo za ofisini. Kwa hiyo unavyokuwa umeweka hizo keywords ni rahisi kwao kuwatafuta kwenye page, wakiwa wana search wanapata keywords ambazo zinawasaidia. Kwa hiyo kama mimi kwa mfano nataka kutengeneza biashara ya nguo za ofisini za wanawake, labda niite official ladies outfit. Najaribu hapa kutengeneza jina, na hili jina inabidi liwe fupi sana, lisiwe refu sana, yani lisiwe na mambo mengi. Official ladies outfit labda. Kwa hiyo hapo limekubali. Nitakuja hapa nitabonyeza next. Hapa nataka niweke password. Sasa kwenye kipengele cha password hakikisha unaweka tena strong password. Hapa wanasema for security na inabidi uweke at least password ambayo ina maneno, yani ina 6 characters. Maana yake iwe na sifa sita. Yani labda namba, unachanganya namba na herufi na hizi alama, mfano reli, hizi at au end kama hivyo. Na hapa kwenye password hakikisha kwanza unatengeneza strong password, kwa sababu usipoweka strong password ndipo utapata changamoto ile ya kuhakiwa. Akaunti yako ni rahisi sana kuwa traced na watu. Kwa hiyo hakikisha pia unaweka strong password. Okay, na hichi kipengele cha remember password kiuncheck, kwa sababu ukiweka hichi kipengele hizi password zinaenda kuwa saved kwenye simu yako. Kwa hiyo hii sio njia nzuri sana ya kuhifadhi password zako. Kwa hiyo tengeneza tu password ambayo unaona kwako ni rahisi kukumbuka. Okay. Kwa hiyo hapo nitatengeneza ladies, natengeneza password. Okay. Baada ya hapo nitabonyeza hapa, inataka sasa, inasema welcome to Instagram ambao unajiita official ladies outfits. Okay, hapa nitakuja inataka uweke sasa namba ya simu au email. Na hichi kipengele ni cha muhimu kwa sababu unaweza sometimes ukawa umesahau password. Kwa hiyo hichi kipengele kitakusaidia wewe wakati una zile setup za kwamba umesahau labda password, itakuwa unatumiwa kodi humu au changamoto yoyote ile, utakuwa unatumia notification either kwa simu au kwa email. Kwa hiyo ni muhimu sana usipaache. Nitabonyeza hapo, nita-add namba yangu ya simu. Sawa. Nikishamaliza hapo nitabonyeza next. Hapo tayari. Hapa inasema hivi get Facebook suggestion, yani kama tayari una marafiki zako, yani watu ambao tayari wanakujua, unaweza ukaskip kwa sasa hivi, kwa sababu mi napenda kuanza vitu na upya pia. Kwa hiyo unaweza ukaskip tu. Ehe. Hapa utaskip, na hapa inasema you allow access to your contact, yani hapa kufanya pia na wale ambao wapo kwenye contact zako ili waweze kukufollow, ukaskip pia kwa sasa hivi. Okay, unaweza pia hapa ukaskip. Hapa anasema account privacy. Hapa sasa utaweka public kwa sababu wewe unataka ufanye biashara, kwa nini uweke account yako private? Kwa hiyo hakikisha unaweka public, ina maana kila mtu ataona vitu ambavyo unaposti kwenye page yako hiyo ya unaotangaza biashara yako. Okay, kwa hiyo utaweka hapa public.
Hapa sasa wanataka uadd profile photo. Kama tayari unayo unaweza uka add. Alafu katika kipengele hiki cha profile photo nitaelezea kule mbele ambapo tutakuwa tunaonyesha jinsi ambavyo una set ile your profile. Ni cha muhimu sana. Ila kwa sasa hivi unaweza ukaskip kwanza. Utaweka. Okay, hapa inakwambia invite friends to follow. Yani hapa unaweza ukashare profile yako. Unaweza ukaacha tu kwa sasa hivi ukaendelea huku mbele. Okay, na hapa remember password usiweke kwa sababu ukitaka hii hifadhi password ni mbaya kwa sababu itasave kwenye simu zako, kwenye simu yako ambao kwa usalama sio nzuri. Kwa hiyo skip. Okay, hapa unataka sasa ufollow N5 users. Okay, labda mimi na follow tu hawa hapo ambao ninaonyeshwa hapo. Unaweza ukafollow wote au hao ambao tayari umeshaonyeshwa hapo. Okay, utabonyeza hapo next. Okay. Baada ya hapo sasa hii ndo akaunti yetu. Yaani hapa tayari wewe una akaunti mpya ya Instagram, sawa? Na hivi ndo inavyoonekana. Una 0 followers, bado umefollow watu watano tu. Okay, sasa hapa ni kipengele cha muhimu sana. Badilisha hii hapa, akaunti yangu hii hapa tayari imeshaongezeka. Okay. Kwa hiyo hapa ambayo tayari unataka kubadilisha personal account yako kuwa business account. Kwa hiyo utakuja hapa. Okay. Hapa wote ndo tutaanza wote kuibadili sasa. Utakuja kwenye account type and tools. Hapa uta switch to nini? To professional account. Okay. Baada ya hapo utasema continue, hapa una continue, una reach more people, una continue, hiyo una continue. Hapa sasa unasema what is best describes you. Katika hichi kipengele unaonyesha wewe yani uko una deal na nini. Labda kama mimi kwa sababu nimeweka nguo za kike hivyo za ofisini, yani za wanawake, kwa hiyo naweza nikaweka hapa clothing and brand. Kwa mfano wewe unatoa labda education fulani, utaandika hapo education. Kama ni pia kama unatoa service yoyote, mwandishi, writer, utaandika hapo una restaurant, au hapa kwenye beauty and cosmetic, hapa naona ndo pazuri sana kwa wale wanaofanya mambo ya vipodozi podozi. Okay, hapa kwenye mambo ya vitu vya afya afya unaweza ukaweka hapa. Okay, kwa hiyo utachagua ambayo wewe unataka kuweka. And brand, na usisahau hapa ku display on profile ili itaonekana kule kwenye profile yako kwamba wewe unafanya hii business ya manake ya vitu vinavyohusiana na nguo. Creator, utachagua hii. Unaweza ukachagua business au creator, lakini mimi nakushauri uchague hii creator account kwa sababu ukitengeneza zote hizi ni professional account na zote unaweza uka run business mtandaoni. Lakini hii creator, kwa mfano kama wewe ni mfanyabiashara, utakuwa unaweza kupata audio nyingi ambazo zitakuwa zina uwezo wa kubrand kwenye zile content zako. Kwa hiyo ni vizuri kutumia creator, lakini kutumia business haitokupa hiyo option ya kuwa na audio nyingi. Na kuna video ambayo nimeonyesha hapo nyuma tofauti kati ya business account na creator account. Kwa hiyo utachagua mwenyewe unataka kutumia nini, lakini mimi nakushauri pia utumie creator. Kama mimi nachagua creator pia kwa sababu nataka pia nitakuwa na brand biashara yangu hiyo, kwa hiyo nahitaji audio sana. Okay, nitakuja hapa then hapa nita skip. Okay, hii hatua ya mwisho ya kuset up professional account tunafanya makosa. Na ukifanya makosa hapa kushangaa mbona ukurasa wako unakuwa haukui, kumbe kuna vitu tu ambavyo umefanya makosa. Kwa hiyo katika mwisho hapa nataka ku set up your professional account. Tell us about yourself, your goals, manake yani wewe unataka kufanya nini kwenye hiyo page yako. Kwa hiyo lazima ujue unataka nini kulingana na aina ya biashara yako. Labda mimi hapa kwa sasa hivi nataka kupata reach na messages. Au mfano kama mimi nafanya mambo ya website, yani nina website nitaweka website. Au nataka nipate media engagement, tuseme hii mimi labda natoa elimu fulani. Kwa hiyo unaweza ukachagua nataka goal yangu nipate media engagement. Na hapo jinsi gani watu wakufikia, unaweza ukasema hapo comment au messages au calls, maanake unaweza uka add contact, yani vitu namba zako za mawasiliano, okay? Na hapa sehemu ya kucomplete your profile, hichi kipengele nitaongelea katika video ambayo inafuata, kwa sababu wengi wetu hapa ndo tunafanya makosa sana. Kwa hiyo kipengele hichi kuna video ambayo inafuata, naomba ufuatilie na utaona vitu gani ambavyo unatakiwa ufanye. Okay, hapa kwenye get inspired ukapa continue tu kwa sababu sio kwa muhimu sana. Na hapa kwenye hapa jinsi gani ambavyo unaweza uka grow hiyo hapo, unaweza ukafollow labda accounts that you know. Okay, hizi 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 basi, au ka skip. Kwa hiyo hapo Utakiallow hivyo. Okay. Hapa kwenye ku explore insights hapo unaweza ukapa check tu hivi na penyewe, na hapa kwenye ku complete your profile. Okay, na hichi kipengele cha kuintroduce yourself nimekiacha kwa sababu pia ni kipengele ambacho utakuja kuonesha wewe unafanya nini. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza tu fulani ambayo inaelezea tu labda mimi nauza nguo za ofisini za nini kwa jumla na rejareja, karibuni nini. Kwa hiyo kwa sasa hivi nilikuwa bado sijatengeneza hii post, lakini unaweza ukatengeneza. Kwa hiyo tunaweza tukakiacha hapa kwa sasa hivi. Okay, na hiki cha computer profile tutaona katika video inayofuata. Natumaini kuna vitu ambavyo tayari umeshajifunza. Endelea kutembelea page yetu ili uweze kujifunza zaidi. Karibu sana.
Kuona full video tembelea YouTube, tunapatikana kwa jina la Mjasiriamali Kidigitali. Usiache pia kulike na kucomment na kushare na rafiki zako ili nao waweze kujifunza.